Tumekuja kusafisha kweli, lakini Alfa Bakari ameongea vitu vigumu kidogo.
Haya,
Nyinyi siko tunaonana onana tu siku zote, sasa hivi tuko kazini. Na hivyo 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 hivyo, kuna ka network kadogo sana kapo Dar es Salaam hapa, akaendi sawa tunavyotaka katika twarika. Mnaharibu afu vya watu havina hata maana, vipo vipo tu, tukivicheki ni ushuzi mtupu.
hamna kitu.
Twarika hamjui lolote, mtuharibia mambo hapa.
Fitna.
Na nyie mawali, Sheikh alisema Sheikh wapi? Alikuambia nini wewe? Ule mbona Sheikh kitu gani? Tuache tofauti ambazo hazina maana.
Shikamaneni.
Na wale wenye twarika bado hawajaja kwa upande wa Dar es Salaam. Wakija mtakimbia wenyewe tu. Mtanyoka. Na wanakuja huko nyuma.
Allah,
Nyinyi mnajifahamu, mnaweka makundi bwana. Wanakuja wenyewe. Mtakimbia.
Allah,
Mtakaa pembeni wenyewe, niendeleeni. Sharifu yuko hapa anajua naongea kitu gani, mimi najua anasema nini. Alfa Bakari yuko hapa. Kwa tuache tofauti. Twarika ni kitu ambacho yaani ukiongelea twarika umeongelea ucha Mungu wa mwisho. Sasa wewe mwenyewe ucha Mungu wewe huna.
Allah,
Alafu tena maulidi wa Sheikh Salum warazikia.
radhiallahu
Twarika ya mtoto wa Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sayyid Abdul Razak, ndio twarika yake, alafu unakuwa fitina wewe.
Allah, wao unakuwa fitna, unavunja watu.
Unavunja watu, unatenganisha watu, wewe wali wa Mungu. Una wali gani bwana? Amesema Alfa Bakari ametoka markazi makao makuu mko hapa, lakini ndio fitina wakubwa. Mnakuona makundi makundi, sio Kimara, sio wapi, sio wapi, huku huku, sio Magogoni, sio wapi. Hamna mnalolifanya hapa Dar es Salaam.
Lengo kufika peponi.
Mambo kuyaharibu haribu tu. Kuyaharibu haribu tu, hatusimame tukaenda mbele.
Allah,
Sisi tunakwenda mbele bwana. Ukitaka kutufuata sisi kimbia, usitembee. Tuna majibu magumu muda si mrefu. Tunataka ikiwezekana misikiti yote Dar es Salaam tuingize vijana wetu, tumswalie Mtume. Si hawa simba wachache wako hapa. Hebu simba simameni kidogo. Na leo mtapata dua maalum kwa Sharifu.
Allah,
Alafu mnasema nyinyi mko eti mko sawa sawa, mna imani za kitu. Angalieni simba hao. Na
maswali.
bado hao wako 98 hawa. Na hapa hakuna ukimgusa hapa juu kusoma diwani hapa. Tunawachia wachiaga tu, kaeni chini. Tunawachia, mnatusomea sauti mbaya hazieleweki. Hamweko kwenye mizani, mnatuharibia twarika tu. Mizani ambazo zimewekwa tunaanzia, tujua tamaa mwanzo wa kuanzia wala kumalizia. Twarika lazima ianze tuma fatila ruya al-kutubu rabbana alwafu mabim samadan sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani. Hatusomi sasa. Hii hatufanyi. Tunaamka hatujapata chochote. Mabwana kubwa hatujawaita wala hatujawaita wala hatujawaaga. Na ukifika mnakula mijeledi tu.
Na wakishuka na koroga sana.
Msalie Mtume. Hii ndio kazi ambayo mnayo, kwa sababu hamsimami, mnaharibu mambo ya twarika haya. Ziko taratibu zimewekwa, hatufati na wala hatuelewi, kwa sababu tunazidi kuangamia, tokezi tukawa tuko wengi. Mimi yangu Sharifu ndo haya niseme mengi, lakini nataka nitoe taarifa kidogo kwa kina mama na watoto kwa ujumla. Tumefungua grupu. Ili grupu si la fitina. Wakina mama mko hapo na admin wa grupu yuko hapa. Shose, grupu linaitwaje? Inaitwa Sobi la Salami Twarika. Ili grupu lina kazi kubwa na makao makuu yake ni Tegeta Kibo. Sharifu ndo atakuwa admin mkubwa. So hiyo grupu lipo kazi linafanya kazi mpaka sasa. Grupu hili kwanza litahusika na wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa.
Allah,
Kama mko hapa muoneshe Hussein kwenye namba atawadi sasa hivi. Tutafanya kongamano kubwa nadhani mwezi wa kwanza. Tukutane wote pale Tegeta Kibo tuzungumze. Tuangalie Uislamu. Kuna Waislamu wapo sehemu hawatawaelewi jinsi gani dini yao watende nayo. Kuna wako wanawake waliachwa muda mrefu hata hawajui jinsi gani wataishi katika maisha. Kuna watoto wapo hata kusoma dini mpaka leo hawajajua dini wanaweza kusomea wapi. Tumekaa tu eti muridi. Viko vyuo vingi madarisi zinakufa, juzuu tu moja hawana. Tutatengeneza gurutari la wadhamini wa kutosha. Kuna matajiri humu ndani tumewaweka makusudi kwa ajili ya dini hususan twarika. Kwa hiyo tukae mkao. Naomba ile grupu tumuone hapo Sheikh Hussein, tumpe namba, tunataka tupate watu 1000. Tutakaa chini kwa vitendo, hatuna shaka. Viti vya kukaa tunavyo 600 viko vya kukaa tu hivi. Mikeka ya kutosha, ukumbi wa kutosha. Kwa hiyo tutafanya grupu, tuje tuongelee Uislamu, tutafanya na uwanjani.
Uwanja wa mpira, seta viongozi wa dini na serikali waje waseme jambo, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo yote ambaye anakuwa na changamoto mahali alipo ya dini, hasa hususan madaris, atawasilisha ujengo. Kama ni watoto, piga picha, video, tuma kwa admin na tuambie unataka nini, tutakufikia hivi soon, hatuna shaka ndani yake. Na bila kusahau taasisi ya Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Hii taasisi ya Al-Markaz Islamic Foundation hii imetengenezwa naye mwenyewe Aswaibu Suida Sheikh Salum Timkab, lakini hawataki. Kwa sababu hawataki, na sisi tunasema tunakimbia hivi. Katika maagizo yake alikuwa ametoa, na sisi tuliahidi pia, Sheikh, tarika hii taasisi ikisimama, tutaanza na markazi yako. Kweli tunaanza na markazi yake, tunapenda godoro 30 zipo tayari kwenye markazi yake Arusha, shuka ziko 30, neti zipo 30. Tunaanza na pale, ndio majibu ya foundation ya Al-Markaz Islamic Foundation, ndio tunaanza na pale. Tutembee zawia zote. Kwanza dada Khadija binti Sada upo hapo, hongera sana, hongera kwa kazi unaifanya. Wewe zawia yako bwana, wala sio kibaraza. Hii zawia umejenga tofali kwa simenti mpaka umemaliza. Mungu akutie kheri bwana, wewe pamoja na mume wako.
Amin ya Rab.
Hakuna zawia nyingine. Wewe unafuata nyayo zangu Dar es Salaam hapo. Zawia zingine zote zimepangishwa. Unapanga zawia bwana, unapangisha zawia, unaweka zawia sebleni bwana. Inna lillahi. Huko sisi hatuji. Kama una zawia sebleni bwana, si hatuji huko. Zikiri mwenyewe, sehemu ya uganga hiyo, fanyia watu tiba. Na kama unazawia kwenye kibaraza, sisi usituambie tuje, tuite kwenye maulidi, tutakuja, kwa sababu ni maulidi ya siku moja. Tumsalie Mtume. Tuachane na zawia za vibarazani. Wewe mwenyewe mtu nyumba yake ametia kinga, amefukia mapembe ya mbuzi huko na kule, alafu na Allahumma salli ala Muhammad, haiamini hiyo, anaamini mapembe ya mbuzi. Tumsalie Mtume. Alafu watuambia zawia bwana, acha zawia ikae peke yake, tumalize uradi, fungeni tukalale, kesho tuingie pale. Salie Mtume. Msiweke baraza baraza hivi, zawia zawia hizi za baraza baraza, mtu anatoa chumba zawiani hapa. Ah, anasema Sharifu ananong'oneza, anambia Sheikh Salum huko, anasema kambi ya jeshi haikae mjini, inakaa mwisho wa mji. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo yote ambayo unajua unatwarika unazawia kwenye kibaraza, sisi bwana usituambie hatuji huko. Yeye tunatoonywa hapo. Lakini unazawia alafu uko sawa na wenzako. Sisi tuambie hata kama ni wapo, lakini usitutumie nauli. Nauli yako hatutaki. Tunakuja wenyewe. Tunakuja sisi nauli. Leo kuwa sawa na mwenzako, kuwa sawa na wenzako. Yaani kisha mimi niko sawa na wenzangu, ucha Mungu wangu upo mahali pake, tuambie. Wala nauli usitutumie sisi. Tutakufuata popote kwa gharama zetu sisi wenyewe, kwa sababu tunajua kuzitafuta. Wewe tukikutumia nauli itakuwa ndo sawa yako, itakuwa tukuonei. Ndio sawa yako uje ili ufanye hilo jambo ambalo tunataka sisi tufanye. Kwa tuache makundi, zawia za barazani tuziwache, zawia za vyumbani tuziache, tujenge majengo yenye kufaa. Sisi tunakimbia mpaka sasa tuna zawia tatu, na hii hapa mimi ndio najua ndio ya nne hii. Bin Salamu uko wapi? Bin Salam, umelala bwana? Zawia ya nne ni hii hapa. Hii haijapangishwa mijengo tofali kwa simenti mpaka bati. Tumswalie Mtume. Amtaki mtake mtataka tu, ndio tunakwenda huko. Zawia za barazani wana tuzihitaji tena. Sharifu, kuna saa nitakuwa nakuja na ubani unachoma kidogo. Tufunge hizi network za kipuuzi puuzi. Kuna watu kuna kimbia kimbia kama mbuzi, hawana maana yote. Wanatuharibia system ya tarika. Hatutaki mambo hayo, nataka tuwe kwenye usawa. Vijana watu tunawakuza ili wakamate. Wote maraki bwana. Na wote wapo jazi na mzee hawajui hao. Kwa hiyo tunaombeni kwa haya, tuwe makini, tumuone Sheikh Hussein. Kama ni msichana hujaolewa, mtafuta mume umemkosa, au ni mama mjane au ni dada wakati, au kijana mtafuta mke hujampata, muone Sheikh Hussein, mpelekee namba za simu, mkabidhi pale. Lakini huko sisi hatuna mke wa kuchezea wala hatuna mume wa kuchezea. Hii tutafanya taratibu za kueleweka. Utaenda kumuona mchumba inbox. Sisi hatutafuta waalika wa chumba kwenye grupu, hapana. Utaulizwa masharti, tutakuwa na PowerPoint tukajua maisha unayoishi, ndio tukaonesha mchumba ni huyu. Tumswali Mtume. Kwa grupu hili litafanya kazi nyingi sana sana sana, kwasa kuwapa kina mama mitaji.
Mitaji midogo midogo ya kukaanga mandazi, miogo, yani wasikose shilingi 5,000 10,000 ili maisha yaweze kwenda. Ili grupu lipo na wiki ya pili sasa lina watu wengi wengi wengi, tunataka tufikishe idadi, tunataka tuende kwenye kongamano makao yake makuu yako Tegeta Kibo. Ukiingia huko utakuta maneno mengi na elimu nyingi zimetengenezwa huko, si mambo ya kifitina. Lakini kwenye icon kuna picha ya Sheikh, nadhani ni hii hapa. Hii picha ndio kwenye icon tumeweka hapo juu kwa sababu kuna watu wanajifanya watu wana fikra za kuisha fikra za Sheikh. Ukiingia ukiangalia ni matatizo. Sisi hatupo. Sisi huko hatupo. Nadhani Jumatatu ya wiki ile inayokuja tutatoka group, tutakwenda Vingunguti kwenda kugawa vitu, sukari, michele na nguo. Si ndio? Vitu Vingunguti. Nadhani taarifa alileta huyu, kuna mzee huko yote hana miguu miwili. Ameleta kwenye grupu, tumetuma, basi tayari tushapokea vitu bwana tayari. Kwa hiyo nadhani Jumatatu tunaelekea Vingunguti tukatoe msaada kwa watu. Na kama kuna mwingine hapo unamfahamu, fikisha, njoo fikisha kwa bwana, tuungane twende tukafanyie watu mambo ambayo Mungu hajawapa, tuwape sisi tuweze kupata baraka za Sheikh Salum Mtimkavu. Tuje kivingine. Lakini msisahau pana taasisi ya Al-Markaz Swalihin Islamic Foundation. Hii ni taasisi ya Kiislamu. Pia msisahau kuwa kuna Saadat TV. Hii Saadat TV msione hapa, ni nchi nzima wanategemea. Sababu hapa leo tumekuja kilocal. Hii ni nchi nzima wanategemea hiyo TV. Ni kubwa sio ndogo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya twarika iende mbele. Tumefungua TV kwa sababu ya twarika. Na ina maana kwa sababu ya Uislamu wetu. Kuna manyanyaso, unanyanyaswa na mtu, sijui kuna kitu gani, sijui unapingwa, wewe tuambie tu. Utakuja hapo makameramani, atakuja producer, kazi yako itafanyika pale pale, basi utaiona dunia nzima. Mama Samia anaangalia hiyo TV, Waziri Mkuu anaangalia hiyo TV, Mzee Pinda anaangalia hiyo TV, Mzee Kikwete na Bwana Doto Biteko hiyo TV anaangalia, na wengine wengi, mkurugenzi wa jiji, wote ndio TV yao hiyo. Yaani kila wanapofungwa lazima wapite waangalie. Tumswalie Mtume. Sharifu, malizia bwana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC tena tunakuplease, naomba nipate dalili kwamba unanipa signal unalizika. Unajua kuna itifaki na itikadi, au si ndio? Sawa. Sheikh Salum ni darweshi, si ndio? Sawa. Ukijifanya mimi ni khalifa, Sheikh Salum ni nani?